Kampuni ya uzalishaji unga wa ngano ya Said Salim Bakhresa SSB imezindua kifungashio kipya cha unga wa ngano Special Bakery Flour SBF maalum kwa wafanyabiashara wa bidhaa za kuoka. Kando ya mkutano na wafanyabiashara wa bidhaa za kuoka wenye lengo la kuwajengea uelewa wa namna bora ya kutumia unga huo, meneja masoko wa mauzo wa SSB Omar Kue amesema hii ni hatua ya kampuni hiyo kuongeza thamani ya ubora bidhaa zake kwa gharama ile ile. Upendo Michael ana maelezo zaidi.
Hiki ndicho kiwanda cha kuzalisha unga cha Said Salim Bakhresa hapa Buguruni jijini Dar es Salaam, ambacho kimekuwa kikifanya mabadiliko katika bidhaa zake kulingana na mahitaji ya soko na thamani kwa mlaji.
Wenyewe wamejiridhisha na wameweza kutambua umuhimu wa teknolojia, kwa sababu wengi wao leo wamethibitisha kwamba kumbe kutumia unga wetu unaweza kupata product zaidi au kupata faida zaidi. Kwenye utumiaji wa unga wetu unapata matokeo zaidi. Kama ulikuwa unaweza kupata mikate 80, basi ukutumia unga wetu kwa maelekezo ambayo wameyapata kitaalamu leo hii, basi unaweza kupata mikate ya ziada kama 400 hadi 500. Ukipiga kwa mahesabu ya haraka haraka ni faida kubwa sana kwao. Kwa hiyo ni workshop ambayo imekuwa na faida kwao pia na faida kwetu, kujua nini zaidi wanahitaji, ni kitu kipi kifanyike, kipi kiwekwe sawa, na wao wamejionea, wameridhika. Wamejionea kwa maana kwamba wameona ubora wa teknolojia tuliokuwa nao unafanana na aina ya product ambayo tunazalishia, ambayo ni product bora kwa ajili ya matumizi ya bidhaa ya mkate.
Katika hatua nyingine, SSB imeendelea kukutana na wafanyabiashara wa bidhaa za ngano za kuoka ili kubadilishana uzoefu na kuendeleza biashara zao kwa ufanisi zaidi. Huwa amesema utaratibu huu wa kukutana na wadau umeanza Dar es Salaam tangu mwaka 2015 na kwamba mpango ni kuwafikia wadau wengine wa mikoani.
Zamani ulikuwa ukionekana katika muonekano huu Special Bakers Flour, unga kwa ajili ya uokaji wa mikate. Lakini sasa hivi tumeboresha, tumeleta muonekano mpya katika unga huu kwa muonekano huu. Kwa nini tumefanya hivi, kubadilisha kifungasho hiki kipya? Zamani tulikuwa tuna mfuko huu, sasa hivi tumeweka mfuko huu. Tunasema vile vile lengo ni kuthamini thamani ya mlaji. Tunataka mlaji mpaka unga unamfikia mlaji amepata kitu kiwa katika ubora wake huo huo. Ukiangalia huu unga uko laminated. Huu mfuko uko laminated. Ukiangalia huu mfuko uko laminated. Huu hapa hauko laminated. Kwa hiyo huu unaweza kustahimili maeneo ya unyevu. Unyevunyevu, kuwa na mvua za rasharasha kidogo unaweza kustahimili kuliko hivi. Kwa hiyo tumebadilisha huu muonekano wa kifungasho. Lengo letu ni lile lile, tunajali thamani ya mlaji. Sisi tumeweka quality nzuri ya unga ambao ulikuwa ndani, lakini pia tunahakikisha kifungasho kinajali ile thamani ya kitu ambacho kilikuwa ndani.
Baadhi ya wafanyabiashara waliofika kiwandani hapo wameelezea faida ya mikutano ya aina hii.
Wameweza kutuelekeza mambo mengi mazuri. Nimeweza kujua tofauti hizo za unga. Nilikuwa najiuliza hivi tofauti ya hii na hii ni nini, na saa nyingine nilikuwa hata sielewi kwa nini natumia hii na nisitumie hii. Lakini kwa kupitia workshop hii nimeweza kujifunza mambo mengi na naamini yatanisaidia sana kuboresha biashara yetu.
Product za Azam kwanza zinafanya tunaweza kutengeneza product mbalimbali vizuri na pia tunazipata katika muda tunaohitaji. Kwa hiyo tunaona kwamba ni bidhaa bora pia, na pia wateja wetu wanatupa feedback nzuri.
Wadau hao wa ngano wameiomba kampuni ya SSB kuwatembelea maeneo yao ya kazi kwa ajili ya kuendeleza utaalamu huo wa kutengeneza mikate na bidhaa nyingine za kuoka, ombi ambalo limeridhiwa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.